Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ni kipindi kingine tena kupitia YouTube au channel tukufu maarufu duniani Mwaipopo au Sheikh Mwaipopo Television. Kama kawaida yetu huleta vipindi mbalimbali. Leo alhamdulillah, juzi tuliweza kumpata muumini mwenzetu, sasa hivi ni muumini ambaye alikuwa ni Mkristo wa dhehebu la Kilutherani na ni mwinjilisti. Amekuwa Zanzibar, Tanzania bara akifanya kazi za kuhubiri imani yake ya Kikristo. Kwa bahati nzuri leo tunaye hapa. Wengi wamenipigia simu wanaomba ajieleze dakika 5 tu ili wajue kwamba wamuone vizuri na wajue kitu gani kimemshawishi kuwa Muislamu. Ndio lengo la Waislamu. Lakini bahati mbaya nilipata baadhi ya Wakristo. Unajua tatizo, watu tunabeba ushabiki wa kidini, sio ukweli. Baadhi ya watu wananiambia kwamba huyo mtu muongo, wewe muongo, mmempanga Muislamu wenzenu. Bahati nzuri leo amekuja na ushahidi wote, ambacho ni cheti chake iki hapa cha ubatizo. Hiki ni cheti, mtakiona vizuri tu, na ni cheti cha kupata kipaimara au kujiongea kwenye meza ya Bwana wanavyoita Walutherani. Sasa kwa bahati nzuri tunaye hapa, atajieleza kwa muda mchache kwa sababu ni mgeni kabisa katika dini. Alikuwa anaitwa Dickson Simon.
Samson.
Dickson Samson. Sorry. Dickson Samson. Sasa hivi anaitwa Hashim Samsoni. Hajambadilisha baba, kabadilisha Bwana Hashim. Hebu zungumza kidogo, naona leo umependeza, umevaa kanzu mashallah, bado kilemba au kofia. Hebu zungumza kidogo Waislamu wakujue kwamba mwanzo ulikuwa unaitwa nani, umetoka mkoa gani, sasa hivi unaitwa nani, na baada ya kusilimu unajisikiaje, na ulikuwa unafanya kazi gani? Hebu kidogo dakika 5 2.
Okay. Nashukuru sana Shehe Mwaipopo. Mwanzo nilikuwa naitwa Dickson Samson kama alivyosema Shehe, lakini kwa sasa naitwa Hashim Samson. Jina la baba halijabadilika kwa sababu sijapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini nikizungumza naye na imani litabadilika hilo jina na tutalipata jina jingine ambalo atalichagua yeye kama nilivyochagua mimi. Kazi yangu niliokuwa nafanya mwanzo kama nilivyoeleza kwenye kipindi kile cha mwanzo ilikuwa ni kupeleka Injili sehemu mbalimbali hapa nchini. Sijabahatika kwenda nje ya nchi kutokana na kwamba bado nilikuwa kwenye mafunzo. Injili yangu nimeipeleka sehemu nyingi tu kwa hapa Tanzania kama nilivyosema mwanzo. Tumefanya kazi mikoani, visiwani pia tumeenda. Naweza nikawatajia baadhi ya maeneo tu ambayo tumefanya. Labda kisiwa cha Unguja tumefanya kazi sehemu nyingi ikiwepo Mafarasi,
Uwanja wa Farasi.
tumefanya kazi Matemwe,
Matemo.
tumefanya kazi Nungwi, tumefanya kazi Mkwajuni, tumefanya kazi Darajani, alikadhalika Mnazi Mmoja.
Okay. Hiyo mnapita mnahubiri watu ili wawe Wakristo
Kwa hiyo tunapita tunahubiri na tulikuwa tunawapata waliokuwa wachache wachache wanakubali, wanabadilisha dini. Kwa hiyo ni sehemu ambazo tumepata. Kwa upande wa Pemba, naikumbuka Chake Chake tulifika pale, tumehubiri sana tu na mazingira mengine. Kwa hapa Dar es Salaam ni mazingira mengi sana ambayo tumefanya
kwa huku bara huku.
kwa huku bara. Kwa hapa Dar es Salaam nisemee, tulianza na Tegeta, tulienda Temeke, Kariakoo, tulifika na tulienda Bunju, ndo mazingira yale yale ya Tegeta kwenda mbele kule. Tumefanya kazi sehemu nyingi sana kwa hapa Dar es Salaam, siwezi nikazitaja zote kutokana na muda wenyewe tulionao, nimepewa dakika 5. Mikoa mingine ni kama Arusha, Tanga tumeenda na sehemu nyingine. Kazi kubwa ilikuwa ni kupeleka Injili na kuwahubiria watu wamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hicho ndo kikubwa tulichokuwa tunafanya. Sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi tu. Kwa hiyo wengine bado wanaendelea Lakini nafikiri kwamba hawajajua ukweli uko wapi.
Na baada ya kusilimu Bwana Hashim, jina lako la mwanzo ni Dickson, Bwana Hashim sasa hivi baada ya kuwa umesilimu siku mbili hizi ndani ya Uislamu unausikiaje? Nafsi yako unaionaje? Ina amani au ina kero?
Nafsi yangu ina amani kwa sababu kwanza nipo ndani ya Mungu. Lakini tukirudi upande labda wa maisha ya kawaida ya sasa tuseme maisha ya duniani.
Maisha duniani ambayo yanamhitaji mtu.
Kwa upande wa kiroho nipo safi kwa sababu najisikia amani, hata nikifa leo naenda peponi.
Alhamdulillah. Na je, mtu akikwambia leo rudi kwenye Ukristo unaweza ukarudi?
Sikubali.
Uwezi ukarudi.
Sikubali kwa sababu mimi nia yangu sana ni kumtafuta Mungu. Hichi ndo kikubwa ambacho mimi nilipambania muda mwingi sana, japo ilikuwa sijapata ukweli.
Ndio.
Kwa siwezi nikavunja wala siwezi kurudi. Niko lazima mtu antie kisu tu. Kwa sababu najua nikifa hapa nakokwenda ni kuzuri kuliko kufa ndani ya Ukristo ukaenda motoni.
Ni kweli.
Kuna kitabu nilikuwa nakisoma jana, nilibahatika kuomba kitabu kwa kaka mmoja kwa sababu mimi sina chochote ndo nimeanza. Nimesoma Mtume Muhammad anasema usiogope kufa bali ogopa kufa ukiwa nje ya Uislamu.
Allahumma salli wa sallim.
Hili bali ogopa kufa ukiwa nje ya Uislamu.
Usiogope kufa bali ogopa kufa ukiwa nje ya Uislamu. Kwa Muislamu kufa usiogope. Naam.
Kufa usiogope. Kwa hiyo nikawa na amani hata nikifa leo sina wasiwasi.
Naam. Ni kweli Sheikh.
Tukirudi kwenye mambo ya labda ya maisha ya kidunia, yamenibana. Kutokana na kwamba kule nilikuwa napewa kila kitu. Naishi maisha nayo yataka mimi. Unalala vizuri, unakula vizuri, unasafiri kwenye vyombo vya maana. Lakini sasa hivi naweza nikakwambia
Hapana daladala. Okay. Lakini anyway, nataka niseme kwamba labda nikwambie kitu kimoja Bwana Hashim. Maisha duniani ni mafupi sana. Tukiishi sana ni miaka 63. Hata kama ungeishi na mabasi na magari wewe ungekufa. Kwa hiyo haina maana yoyote, haina sababu yoyote, wala haina haja kufikiria maisha kwamba magari wala mabasi wala mapajero manini. Ni bora utembee kwa mguu, upande baskeli, upande bodaboda, yani ufanye lolote, lakini kama ulivyosema ni bora kufa ukiwa ndani ya Uislamu.
Ya Uislamu.
Ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Hiyo ni bora sana. Ndugu yangu Muislamu, mmemsikia Hashim ambaye sasa ni Muislamu mwenzetu. Kubwa mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Kwanza niwashukuru sana Waislamu. Niwashukuru sana Waislamu. Japo kuwa baadhi ya Waislamu wao wanafikiri tunaposema Uarabu tunalenga Waarabu wote. Hapana, niwe mkweli na niseme haki na nisimamie haki. Kwanza nishukuru nchi ya Omani na Waarabu wa Omani. Kazi kubwa wanaifanya. Wallahi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mtu anapofanya kheri lazima tukubali mtu anafanya kheri na anafanya mambo ya kheri. Watu wa Omani wengi wamenipigia simu. Inshallah, na wengine wametoa ahadi watasaidia huyu kijana asome. Na kuna baadhi ya watu wametoa sadaka zao, nimemkabidhi mwenyewe jana na leo asubuhi. Napenda wote mjue, kwa sababu isionekane kama labda nataka nitumie mgongo wa Bwana Hashim kujinufaisha. La, lazima tuweke mambo. Huu ni Uislamu, Sheikh wangu. Na nikuhusia kabla tujazungumza mengi, kama ulikuwa uko nyuma katika Ukristo wako unafanya maovu, sisemi Ukristo ulikutuma, wasije wakanielewa vibaya Wakristo, sababu wasifikiri tumekaa hapa kuwadhofisha wao. Nazungumzia principles za Uislamu. Uislamu hautaki uongo, hautaki uzinifu, hautaki wizi, hautaki uchoyo, hautaki kiburi, dharau, yani mambo yote ya hofu ya kishenzi, ulevi wa pombe, uvutaji wa bange, uvutaji wa sigara, kula malungi na kokeni, hivi vyote katika Uislamu havitaki. Uislamu ni dini ya kusali sala ngapi? 5. Na sio hiari kwamba leo ndakaini sali. Kusali ni lazima, hata uwe unaumwa uko mahututi kitandani, ni lazima umsujudie Mungu kwa kutwa mara 5, ukitaka usitake. Kufunga nayo ni lazima. Mungu akija kukupa maisha ni lazima uende hija. Zaka ukipata pesa ni lazima uje utoe. Lakini sasa hivi wewe ni maskini, huwezi ukalazimishwa utoe zaka, sawa eh? Kwa hiyo nikukaribisha sana sana ndani ya Uislamu. Labda niseme kuna watu wameuliza sana wakasema, Mwaipopo nyinyi waongo, mnawapanga watu ili waudhalilishe labda Ukristo. Hapana, wala Uislamu hauhitaji watu. Bwana Hashim, hebu sema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wewe kusilimu kwako kuna mtu amekuahidi kukupa kazi au pesa?
Hamna hata mmoja ambaye Aliwahi kuniambia hivyo, hayupo.
Au kuna mtu amekushawishi labda akupe mke au atakupeleka nje ukakae maisha starehe anasa?
Hamna. Hayupo sababu.
Kitu gani kimekushawishi usilimu?
Mimi kitu ambacho kimenisawishi ni silimu ama kilichonifanya ni silimu ni kumuhitaji Mungu.
Ndio. Ndio. Kumhitaji Mwenyezi Mungu.
Kumuhitaji Mwenyezi Mungu.
Kwa maana nzima ulikuwa unamtafuta Mungu, unatafuta haki tuseme kwa lugha ya Kiislamu.
Na ndo maana ya kuishi miaka mingi katika Ukristo nikitafuta elimu.
Ndio.
Nimesoma sana, nimepambana, nia yangu si kutafuta maisha duniani. Nia yangu ilikuwa kumtafuta Mungu.
Kwa hiyo ulikuwa mwanzo una imani kwamba Ukristo ni njia ya haki.
Ndio.
Lakini baada ya kuona inachenga chenga ukaona ndio ukaanza kumtafuta Mungu.
Ndio.
Okay, vizuri, all right.
Kwa hiyo elimu yangu katika Ukristo imenisaidia kumjua sasa Mungu yuko wapi.
Vizuri sana.
Kwa hiyo mimi kilichonifanya ni silimu, labda niwaambie ndugu zangu Waislamu. Mimi kilichonifanya ni silimu sio kutafuta pesa, sio utajiri, sio chochote, bali kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, mashallah. Na Mungu umempata mdogo wangu au shekhe wangu, Mungu umempata. Nachotaka niwaombe Waislamu kitu kimoja tu. Hiki hapa ni cheti chake cha ubatizo, ni lazima uwe nacho hiki hapa. Mkione vizuri, mwandishi wetu atakivuta vizuri, atakiweka hapo mbele, mtakiona. Kimeandikwa hapa kidogo macho yangu hayaoni vizuri, lakini takisoma. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Hiki hapa. Hiki hapa. Dayosisi ya Kaskazini ya Magharibi, hiki hapa. Na ndani humu kuna jina lake kuonesha kwamba ni yeye ambaye amebatizwa. Hiki hapa, naomba ukivuta vizuri watu wakione, tutakiweka hapo watu watakiona. Na hapa vile vile kuonesha kwamba amepata kipaimara. Mnaita meza ya nani?
Meza ya Bwana.
Meza ya Bwana. Meza ya nani shekhe?
Meza ya Bwana.
Meza ya Bwana ni unakula mkate. Wakatoliki wanaita sacrament, wa Lutherani, wa Anglikana wanaita meza ya Bwana. Hii hapa. Sasa huyu bwana, hayo maneno mnayosema kwamba uongo ni kujifariji, na iko siku mtakuja kuona hata watu kama kina Kakobe, kina nani wanaingia huko wanavaa kanzu, mnashangaa wanatoa shahada sana wenyewe, sijui mtasemaje, kwa sababu wale ni matajiri, wataifuata wallahi. Na hakitosimama kiama mpaka Uislamu ushinde, na Uislamu hautoshinda kwa vita wala kwa upanga. Kwa naomba hilo watu walijue. Na wewe Mkristo ambaye kazi yako ni kutukana tu watu kwenye mitandao. Juzi nimeona mtu mmoja ananitumia anasema huyo kijana hakusoma. Sasa ili awe amesoma unataka afanyeje? Eti kwa sababu tueleze shekhe, ili uonekane hivi ulivyokuwa unawahubiri ulikuwa msomi. Leo umesilimu kusoma. Mimi nilivyokuwa na kuhubirini nilikuwa msomi na akili sana. Sasa nimehubiri, nimesilimu, nimekuwa chizi. Sikusoma. Usifanye mambo ya namna hiyo. Mungekuwa mnasikiliza hoja za kimsingi. Bwana, wewe ulikuwa mwenzetu, tunaimba kwaya, tunasema Mungu ni Yesu, tunafanya hivi mapambio, au sio bwana? Ulizeni nini tunataka tujue siri ya kusilimu. Alafu nikikupa maandiko usianze kusema au ndio maandiko, mimi sikuandika Qur'ani wala Biblia, nimezaliwa nimeikuta. Kwa ndugu zangu, nachotaka niseme kitu kimoja. Huyu kijana mimi nakuombeni kwanza mambo yafuatayo. Yeye amekiri, anasema anataka asome dini. Sheikh, hebu asibitishie, ni kweli unataka kusoma dini ya Mungu au unahitaji kurudi kwenye dunia?
Ndugu zangu Waislamu, labda hili niliweke wazi kwamba mimi maisha yangu yote ilikuwa ni kusoma na kuelewa undani wa dini na
Ambao ni Ukristo wako zamani.
kumuelewa Mwenyezi Mungu. Kipindi nipo kule nimesoma na najivunia kwa sababu kwa kiasi fulani niliweza kuelewa. Lakini sasa hapa nimeingia juzi, sijui chochote, sijui nianzie wapi, sijui niishie wapi.
Tumalizie.
Huo utangulizi siujui.
Ni kweli Sheikh.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi kikubwa ninachokitaka ni elimu. Hayo mambo mengine yatafata badala ya elimu. Yaani angalau kidogo kwanza basi nijue ule utangulizi.
Very good. Very good, very good, very good, very good.
Nijue Uislamu ukoje, sheria zake na taratibu zake, basi nijue. Basi nijue hata ile jinsi ya kuswali.
Yes, very good.
Kwa sababu sasa hivi naingia msikitini na wafuatisha wenzangu tu wanavyokwenda na mimi naenda hivyo hivyo.
Ukisikia tu Allahu Akbar unainama, sema Allahu limani hamida unasimama vizuri.
Sielewi chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nisaidieni msaada kwanza nipate elimu.
Elimu. Allahu Akbar.
Nielimishe kwa njia yoyote unayoijua.
Allahu Akbar. Ndugu yangu Muislamu, sitaki nimkate maneno, anazungumza maneno mazito yananitia uchungu na huzuni, na wewe mtazamaji pata huzuni.
Ustadhi Shekhe, ndugu yetu katika imani, ni mchanga sana, anasema ukweli na ndio ukweli. Hakusilimu kwa ajili ya kupita msikitini na walaumu Waislamu, anakusanya sadaka, anaomba sadaka. Hapana, naomba kwanza watu walijue. Hakusilimu kwa ajili ya kuwalaumu Waislamu kupitia njia za mitandao kwamba wanisaidii. Hapana, kasilimu kwa dhati na yakini. Sasa yaliyoko moyoni mwake ni baina ya yeye na Mungu, lakini tunachukua yale anayotuthibitishia yeye kwa kinywa chake. Mimi nakuombeni Waislamu, huyu kijana akasome. Kuna mtu mmoja ametupromise kwamba anaweza kampeleka Tanga, inshallah anaweza kampeleka Tanga pale akasome, lakini nataka niseme bado hatujakuwa na mtu haswa ambaye amesema yeye anamchukua, lakini yuko mtu mmoja amesema atampeleka, sitaki kumtaja, lakini kama yuko mwingine anaweza akamchukua huyu kijana akamtafutia chuo kizuri kama Tanga au Zanzibar au hapa Dar es Salaam, yani maeneo ya pwani. Msimpeleke akasome sijui tena huko Mbeya au Bukoba, maeneo yenye Waislamu wengi, ili aendelee kuathirika hata akitoka ndani ya chuo aone maandhari ya dini. Huyu kijana afadhiliwe akasome dini. Na kusoma, mnamuona huyu jamani, sio mzee, sio mtoto, ni mtu mzima huyu. Ana mahitaji mengi ya msingi. Hana mke, ni kweli kabisa hana mke. Lakini tunachosema mahitaji kwamba anahitaji ale chakula mara tatu, breakfast asubuhi, apate na lunch mchana, apate na dinner usiku, milo mitatu kama binadamu wengine. Jambo la pili, huyu kijana anatakiwa apate kanzu, apate kanzu. Jambo la tatu, huyu kijana anatakiwa apate chuo ambacho kitakuwa ni boarding, ambacho atakuwa analala hapo. Jambo la nne, uwezo ukamchanganya na watoto wadogo akaanza alifu b t f. Hapana, huyu anatakiwa mwalimu wake awe special teachers, atakayeanza naye taratibu mpaka achanganye zile herufi alafu apande. Iko siku moja mwakani kama kipindi hiki inshallah biidhnillah, wallahi aje hapa tumuone huyu kijana anatusalisha sala ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani anatusalisha tarawih, anatusalisha tarawih usiku, anatusalisha sala ya Idi. Tunajivunia haya ni matunda ya Uislamu na Waislamu. Kwa mimi nachokuombeni, madamu amekili mwenyewe, amekuja kwa dhati, hii ndio jihadi. Huyu kijana tumfadhili, kama kuna mtu anaweza akamfadhili akampeleka chuoni, yeye akasema mahitaji yote wallahi yatakuwa kwangu, atakuwa amefanya jihadi kubwa sana huyu kijana akasome. Brother, lilia sana ujue lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ndio lugha aliyotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye unamfuata leo hii. Umevaa kanzu, umependeza mashallah, ndio lugha yake tukufu. Na hii kanzu ni vazi takatifu alilovaa mitume, na mitume wote wametoka Middle East, Mashariki ya Kati, na Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, na Waarabu ndio waliokaa na mitume Middle East. Kwa hiyo nataka niseme niwashukuru sana Waarabu kutoka nchi ya Omani. Sitaki kusema uongo, mmekuwa mkitoa msaada mkubwa sana Afrika na hasa Tanzania. Lazima niwe mkweli. Kuna baadhi ya watu niliwahi kuzungumza Wasuudia kwa kufunga hija, wakanitafsiri vibaya, Mwaipopo. Mimi nilizungumzia Saudia, Waarabu wa Saudia, utawala wa Saudi, utawala wa Saudi kwa kufunga hija. Sasa wameachia umra. Ndio niliyozungumza. Mimi sikusema Waarabu wote. Utasemaje Waarabu wote kwamba hawafai? Ina maana na mtume hafai? Sasa sitakuwa kafiri mimi? Hapana, huwezi kusema hivyo. Waliomtetea mtume ni Waarabu, maswahaba radhiallahu anhu. Waliomnusuru mtume ni Waarabu, maswahaba radhiallahu anhu. Waliopigana mpaka dini ya Mungu ikasimama kina Uthman bin Affan ni Waarabu. Mpaka Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akabashiria janna ni Waarabu. Vipi uwachukie Waarabu hao? Tunazungumza tabia za baadhi ya Waarabu walioko pale Saudia kufunga haji, ambayo ibada muhimu. Tunajua thamani na mchango wa Waarabu na hasa nchi ya Oman. Lazima niwe mkweli. Lazima niwe mkweli, wa Omani wamekuwa front line na kuonyesha ukweli wa mambo hayo Waislamu. Hakuna muhadhiri Tanzania katika wahadhiri 50 au 105 Tanzania ambao hawajawahi kufika Omani kupata mwaliko wa Omani, labda ni wachache sana. Mimi mwenyewe nimekwenda, nimezungumza nao pale, nimekwenda Baraka, nimekuwa pale Mabela, nimeongea nao, wananipa mialiko, tunaongea vizuri, na ukiwaeleza mambo ya dini wanaguswa, lakini huwezi ukawalaumu kiivo. Uislamu sio kwamba usaidiwe na wao, hata mimi na wewe tuisaidie dini ya Mungu. Wanajenga misikiti, Tabora nimekuta wamejenga msikiti wa kisasa. Bukoba nimekwenda nimekuta msikiti mzuri wa kisasa wamejenga mkubwa kweli kweli. Urambo wilayani mkoa wa Tabora nimekuta wamejenga. Nzega nimekuta wamejenga. Kahama usiseme, na kote huko nimefika. Mwanza ndio balaa, Mpanda kule Katavi, Sumbawanga kote nimefika, nimesali misikiti ya Waarabu ambao ni Waomani. Vipi uwachukie watu hao? Wana msaada mkubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hata hapa Tanzania, labda niwaambie watu wengi wajui, mimi niliposilimu nilipata shida sana, nikalala msikitini kama unavyolala ndugu yangu. Lakini baadaye wallahi mimi nilichukuliwa na Mwarabu, ni Mpemba lakini mwenye asili ya Kiarabu kutoka Omani, akaniweka nyumbani kwake, ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa msikiti wa Ibadhi pale mjini kwa Sheikh Nasoro. Muulizeni, nimekaa kwake. Yeye Mwarabu mweupe, mimi Mwafrika. Sasa utawachukiaje Waarabu? Lakini tulizungumzia mambo ya hija, watu waelewe. Kwa ndugu zanguni, huyu kijana mimi naomba asaidiwe hilo ili akasome dini ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna jihadi kubwa shekhe wangu kama elimu. Na ukitaka kuwa msomi, soma dini uielewe. Usisome Qur'ani tu kama gazeti. Ukisoma kama gazeti utabaki hivyo hivyo. Soma Qur'ani kwa umakini. La mwisho kwa kuhitimisha, kuna mtu anasema kwamba hata mkiwasilimisha hao Wakristo wako mashehe wengi wanasilimu. Maneno gani ya uongo? Wanabatizwa. Eti mashehe wengi wanabatizwa. Maneno gani ya uongo? Shehe wasije kukudanganya, hakuna shehe anayebatizwa bwana. Na wewe ni shahidi, umekaa Zanzibar, uliwahi kumbatiza shehe wewe Zanzibar? Au uliwahi kuona shata moja amebatizwa Zanzibar? Hakuna. Na hata hao Zanzibar walikuwa mnawabatiza au mnawahubiria 90% bwana, sio Wazanzibari wale kindakindaki. Ni vijana kutoka bara wanaotoka mikoa yenye Wakristo wengi. Kuna makabila tunajua kuwabatiza ni shida, akiwemo Mpemba, akiwemo Mtumbatu pale Zanzibar, au sio bana? Tumbatu kule ukienda watu wa Tumbatu, kisiwa cha Tumbatu, wale wabatizi. Akiwemo watu gani wengine kwa huku bara, akiwemo Mlangi, nao ni wagumu sana kubatizwa japo kwa wamo wa Kristo. Akiwemo Mdengeleko. Hakuna kabila wengi Waislamu kama Ndengeleko kwa Tanzania. Ukivuka kwa Afrika, wa Somali. Kuna watu ambao wana asili tu ya dini, hata kama ukimkuta hasali hafungi hawezi kubatizwa. Sasa ndugu yangu Mkristo mmoja ananiambia kwamba kuna mashekhe wanabatizwa wengi tu. Shehe gani kabatizwa? Mimi niko tayari. Niko tayari unikutanishe na mashekhe waliobatizwa. Sasa tusemezane ukweli au sio Sheikh Sadiki? Niwaone kwa jicho, na ninaapa kwenye channel hii ya Mwaipopo Online TV, wallahi billahi thumma wallahi, kama mtamleta shekhe aniambie ana kiwango cha elimu ya thanawi au jamia thanawi au ana elimu ya chuo kikuu chochote cha Kiislamu, yani shekhe mwanachuoni wa Kiislamu, nimuulize maswali ya dini, aitafasiri Suratul Fatiha alikuwa anasali vipi, mimi nitakubali na atanibatiza pale pale. Mniletee mmoja tu au wawili, mimi nitabatizwa. Lakini niletee mtu kama yule Adamu Haji yule wa Kenya, nimemuona alinikimbia. Yule Mbolana mnasema Msomali, sio Msomali yule Mbolana. Tena sio Mbolana, ni wale Magare. Anasema eti yeye alikuwa shehe Somalia sijui Mogadisho. Si uongo tu, Mogadisho mtu unaweza kuzungumza Kiswahili na anaongea Kiswahili vizuri, wala sio Msomali anawadanganya. Kuna mwingine anaitwa Yohana Omari yuko hapa Tanzania hapa, anasema eti yeye alikuwa shehe. Ulikuwa shehe gani Yohana Omari? Unajua kuna mambo shehe anashangaza sana. Alikuwa shehe gani shehe? Kuna mwingine yuko Kenya anaitwa Matayo, naye anasema eti alikuwa imamu kule Kakamega. Ni maneno ya uongo tu ya kuwadanganya nyinyi Wakristo, mnadanganyana. Hakuna imamu wala shehe unaweza kumbatiza, hayupo. Yuko tayari shekhe afe njaa, lakini huwezi kumbatiza. Ila hao Waislamu wa kawaida kawaida wasiojitambua, hao mnaweza mkabeba, ni makapi tu mtabeba. Lakini Muislamu yuko tayari awe katika hali mbaya ya maovu, lakini hawezi kubatizwa Muislamu. Never. Kwa hiyo nimetoa challenge hiyo, kama wapo sawa. Na Mungu akijalia, kama nilivyosema, mwezi wa 8 nitakuwa na mjadala mkubwa pale Zanzibar. Zanzibar tutafanyia wapi tutakupeni information baadaye. Lakini Zanzibar nimeumbwa sana na wachungaji wa makanisa ya Sabato na wainjilisti wa makanisa ya Sabato Zanzibar, na kuna mtume na nabii mmoja ameomba Zanzibar niende tukafanya, nataka niwahoji kwa nini niliacha Ukristo. Mimi niko tayari, wala misikimbii. Mimi niko tayari kwa 100%. Karibu sana wachungaji hata hapa Tanzania bara. Kwa hiyo naomba ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia inshallah, ndugu yetu Kama una la kuomba Waislamu, samahani, kama ulivyosema jana, unataka kuomba radhi Waislamu kwa yale uliyofanya, lakini usiwe na wasiwasi, wewe ukifa unaenda peponi, sasa hivi ni msafi. Wewe, kuna baadhi ya watu wamenipigia simu, Sheikh, tunamtamani, tunamwonea wivu ndugu yetu huyo amekuja katika dini. Mtu anasema ni bora ningekuwa mimi ndio nimesilimu. Wallahi billahi, kuna watu paka wanalia Sheikh wanavyokuona, wanakuonea wivu, wanakutamani kwamba umekuwa mtu mpya sasa hivi ukifa wanatamani kwamba unaenda peponi, huna dhambi. Yaani ukiomba dua yako haina pazia brother. Kwa hiyo waambie Waislamu kwa mara ya mwisho ili tuweze kufunga kipindi.
Mimi kikubwa ambacho nizungumze na ndugu zangu Waislamu, kipindi chote nimefanya kazi ya kupeleka Injili na kuwahubiria watu, na nafikiri tumewafanya Waislamu wengi sasa wanaacha Uislamu na wanapata Ukristo. Kwa sasa naweza nikasema hili ni kosa nililifanya, lakini kosa ambalo nililifanya pasina kujielewa.
Na katika ujinga ulikuwa mjinga, Mungu amelisamehe hilo.
Nimekuwa katika ukafiri niseme hivyo. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi. Ndugu Waislamu, mimi hilo naomba mnisamee. Sikufanya kwa sababu nilikuwa najua. Ila kwa sababu sasa nimetambua uwezo, kama mtanisaidia kusoma nikaelewa hii dini, basi na mimi nitakuwa kiungo katika Uislamu huu.
Allahu akbar.
Nina hakika nitawageuza wengi ambao walikuwa nyuma yangu. Kikubwa ikiwa ni familia yangu. Sasa hivi ninachokitaka kwanza nielewe undani kidogo kwenye Uislamu, alafu ndo nipate jinsi ya kuingia wazazi wangu na ndugu zangu. Sasa hivi siwezi nikaenda.
Alhamdulillah.
Ninaamini naweza nikafukuzwa hata nyumbani.
Na.
Lakini kama kweli nitakuwa nimepata elimu, nitaenda nimesimamia kitu kimoja, watanifukuza, lakini bado nitawaelimisha na nitawabadilisha.
Mashaallah.
Kwa ninachokiomba kwa sasa ni elimu.
Inshallah.
Kuhusu kula na kulala, kwa sasa naweza nikasema nalala msikitini. Nishakuwa wa msikitini. Lakini kama yupo atakayesema njoo ulale kwangu pia si tatizo. Atakayesema nikugaie chakula nitashukuru, kwa sababu sasa hivi wale wenzangu washachukua kila kitu, mpaka akaunti wamefunga. Na si wamefunga tu, bado wana visa vikubwa sana. Kwa hiyo unaishi kwa tahadhari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naomba muwe pamoja na mimi.
Inshallah.
Ningewapa mawasiliano, lakini kama Sheikh alivyosema, sasa hivi hata kama ni simu wamechukua wao.
Hajapata simu ndio.
Sasa hivi na kiswaswadu tunaweza kusema cha button kwa ajili ya mawasiliano. Lakini si mbaya kusema, nafikiri kwa uwezo wa Mungu simu mtapata, na nitakapopata tutawasiliana zaidi kwa ushauri zaidi.
Ndio. Inshallah. Atapata. Inshallah.
Na najua mtu anaweza akakupigia akwambia fanya hichi, itakuwa vizuri.
Inshallah. Akakupa maelekezo hata kwa njia ya mtandao.
Ya, itakuwa vizuri. Na elimu nyingi kwa sasa unaweza ukapata kupitia mtandao.
Dunia sasa hivi iko viganjani. Yes.
Kwa hiyo nikipata uwezo wa kupata simu, nafikiri nitafanya hayo yote.
Inshallah.
Hicho ndio kikubwa.
Basi brother, mimi nikutoe hofu kwamba kwanza usitegemee kiumbe, tegemea Mungu. Na Uislamu sio dini ya kishirikina, sio umejifunga mahirizi nini, makoromalo, umeenda kwa waganga, umegusa udongo, ngoja tukaangalie kuna mkono wa mtu, hakuna. Sasa hivi wewe umekuwa muumini safi mashallah, utavaa kanzu, utafunga kilemba, ndevu zitakuwa, utafuga ndevu mashallah, uwe shekhe kabisa. Sawa bana. Kwa hiyo usihofu kwamba sijui wamenitenga, ndugu zako ni sisi. Ukifa tunakuzika. Umeelewa brother? Wala tukuweki kwenye sanduku, tunaweka kwenye udongo ardhini kabisa. Unakufa, unalazwa mle. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema makaburi yenu ni miongoni mwa mashimo ya motoni kwa wanaotenda mabaya, na ni miongoni mwa mabostani ya peponi kwa wanaotenda mema. Miongoni mwa wanaotenda mema, muombe sana Mungu akuchague wewe miongoni mwa watenda mema, ili kaburi lako liwe bustani la peponi. Kwa hiyo usiogope kufa kwa ajili ya dini yako, lakini usiinue mkono kumdhuru mtu. Yaani mtu akiwa na wewe kama ni Muislamu, ajue yuko sehemu ya amani na sehemu salama. Isiwe wewe ndio chanzo cha migogoro au cha vurugu. Usitukane Ukristo wala usitukane Wakristo. Usivunjie heshima mtu yoyote. Mheshimu mama yako na baba yako, na ukubali wale ni wazazi. Lolote utakalokuambia usifanye eti kwa sababu ni Muislamu, hapana. Ila wakikwambia rudi kwenye Ukristo, kataa. Wakikwambia kunywa pombe, kataa. Yesu Mungu, kataa. Na usikatae kwa kuwatukana. Kataa kwa busara na kwa hekima na kwa maneno mazuri sana. Hata ukikutana na askofu wako akakutukana, kwambie mwambie asante. Kazi yetu ni kusamehe. Nafikiri hata Biblia imeandika, akupigie shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho.
Ala kulia.
Kwa hayo ndio mafundisho ya mitume, na hata mtume wetu ametuambia uovu hauondolewi kwa uovu, uovu unaondolewa kwa mema. Mtume alikuwa akitenda mema, kwa athari ya mema yake mtume wetu ndio watu wakawa wanasilimu. Kwa ninachokuhusia brother na kuhusia nafsi yangu, mche Mungu. Umeingia katika kweli, usikubali kuvuruga na kupoteza yani chance uliyoipata. Ni golden chance, ni chance ya pekee yake utaipata tena. Usianze kujaza kapu la madhambi, jaza kapu lako mema.
Swala la kula, kulala, Mungu ndani ya Qur'an amesema niombeni nitakupeni. Na Biblia imesema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Kwa hiyo ni yale yale mafundisho, lakini tafsiri ndio mbovu. Umeelewa shehe wangu eh? Kwa hiyo usimjibu mtu maneno machafu. Usije ukaingia katika jazba ukasema sijui ninunue upanga nimkate mtu ili niende peponi. Hakuna dini ya kumwaga damu ya mtu ndio kafara yake wewe uende peponi. Uislamu ni dini ya amani. La mwisho, kuna watu watakwambia umeingia dini ya mashetani. Shekhe, toka umeingia kumuona tumekupunga shetani sisi au kuna mtu kapandisha jini hapa?
Sijamuona.
Aha. Sasa Uislamu na uchawi ni vitu viwili mbali mbali. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema madhambi yote Mungu au Uislamu umetuambia madhambi yote Uislamu unasema Mungu anasamehe ukitubu. Toba ya kikweli kweli, kasoro madhambi sita mashekhe wanatafsiria. Lakini siwezi kutaja zote kwa haraka, kwa chache tutaja moja. Dhambi ya kwanza ambayo haifai hata kukaribiwa ni kufanya ushirikina, shirki. Yaani ukubali kadari, yani kadari ni Kiarabu, kwa Kiswahili kwa Kristo anasema kukubali mpango wa Mungu. Kama Mungu amekupangia wewe utaugua leo, kesho utapata mtihani huu, yani hutaki kukubali. Linapokufika unasema mkono wa mtu. Unakwenda hebu niangalizie hapo kidogo, unaona hamna mkono wa mtu hapo. Umeona? Hiyo usifanye katika Uislamu, ni dhambi ambayo Mungu hatakusamehe na itakupeleka motoni. Dhambi ya pili, uchawi. Yaani kwenda unaloga watu, uchawi ni kazi ya shetani. Usifanye, itakuwa haina haja ya kusilimu. Haina haja, ni katika dhambi mbaya sana tumeambiwa. Na dhambi nyingine wanasema ambayo Mungu haina msamaha, kula mali za yatima. Katika dhambi zote zimeandikwa dhambi, unapokula mali ya yatima, Mungu anasema unakula moto. Unakula moto. Dhambi tatu hizo. Dhambi nyingine tunaambiwa kukimbia jihad. Na dhambi nyingine kuwasingizia mtu mwema kwamba huyu amezini. Ya unamuona mtu ni mwema, huna evidence wala ushahidi, unasema huyu mzinifu amezini huyu. Ni vitu ambavyo havifai.
Kukimbia jihadi ndo kufanyaje yani?
Hiyo tutaijua baadaye. Jihadi sasa hivi hamna hapa, hatuna jihadi hapa. Jihadi yani ni mapigano ya vita ya Kiislamu baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mko katika mapigano, wewe ni askari wa Kiislamu na wale kule ni maskari wa adui wa Uislamu. Na hiyo vita mpaka itangazwe na kiongozi wa kidini ambao kwa Tanzania mufti akae na jopo lake na wanavyuoni wanaokubalika kidini, wamekaa wameangalia kabisa, wakasema hii sasa ni mapambano sio mapambano ya kisiasa. Mtu asije kukudanganya, usije ukatumika. Mapambano ya kidini mpaka wakae mashehe wenye kujua dini kabisa, waseme sasa hapa tunaenda kufia dini, alafu unakimbia. Ni dhambi kubwa sana, na Mungu hajatupa mtihani kama huo, na asitupe mtihani mzito, ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo mimi usia wangu kwako ni huo, shika dini. Wanaokuambia Uislamu dini ya majini waongo, wamefeli, wamepoteza mwelekeo, wanaona husuda na wivu kwamba umewaacha solemba. Umeelewa maana? Kwa sababu kwa hakuna jini wala shetani. Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, shetani ni adui kwetu, ni adui shetani. Na Mungu amesema msimfanye kuwa rafiki. Kwa hiyo mimi usia wangu kwako ni huo. Na wanaosema Yesu ni Mungu waongo. Qur'ani nayo imethibitisha surati Maryam sura ya 19. Umeelewa? Inaeleza vizuri pale alipokuwa amemshika Isa bin Maryam, mama yake Maryam kamshika Yesu bado mtoto. Walimuuliza akawaambia atasema yeye ndani ya Qur'ani Yesu amesema, na siku moja Qur'ani inatuambia surati Maryam. Akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenihusia nisimamishe sala, nitoe zaka, niwatendee wema wazazi wangu. Sasa Mungu anaweza akahusiwa tena, anahusiwa na nani? Mungu anaweza akaambiwa atendee wema wazazi wake, wazazi gani tena watendee mema? Kwa hiyo Yesu hata Qur'ani imesema sio Mungu, amehusiwa asimamishe sala, asali anamsalia nani kama ni Mungu? Atoe zaka, anampa nani zaka? Nini Mungu? Mungu anaweza kuwa anatoa zaka? Zaka tunatoa sisi watu wenye asili ya ubinadamu. Maneno ameyasema Isa bin Maryam ambaye ni Yesu Kristo. Na wasikudanganye kwamba Yesu mwingine, Isa mwingine, waongo, wamefeli, wamekwama. Yesu na Isa ni yule yule. Tunaposema kwa kizungu Yesu ni nani brother? Jesus. Sawa eh? Wafaransa wanamuita nani? Jesus. Sawa?
Kwa Kiswahili ni Yesu, sijui kwa kikabila chenu mnamhitaji. Umeona? Kwa Kiswahili ni Yesu huyo huyo. Isa Masihi mwana wa Mariam, ili neno wanaitumia Waarabu. Umenielewa eh? Waingereza maana Masihi wanasema anointed one, mtu aliyetakasika, mtu mpakwa mafuta. Ukisoma Mathayo 11 mstari wa 25, maneno madogo chini pale. Matendo ya Mitume au sio 11 mstari wa 25 au Samueli 2:10 katika New Testament Bible. Maneno madogo pale chini. Maana ya neno ili Kristo maana yake ni mtu mpaka mafuta au ni kwa kuhani au Masihi. Neno hilo walilitumia wapagani wakati ule kwa wetu wafuasi wa Yesu kuwa ni Wakristo. Lakini Kristo sio dini, ni jina la kupangwa tu. Tena limepangwa na wapagani wa zama zile kwa wetu wafuasi wa Yesu kuwa ni Wakristo. Kwa sio dini kwa mujibu wa Biblia, sio kashifa, tafadhali mnihurumie na mnisamee. Sikuandika mimi hiyo Biblia. Umeona brother? Kwa hiyo wasikuchanganyie miguu, ndio maana tunasema tunaomba huyu mtu akasome. Wasikugeuzie maneno kwamba oh Isa mwingine uongo. Ni sawa kusema Moses na Musa, si yule yule. Ni sawa kusema house na nyumba, si yale yale. Kwa tusitake kuchezeana akili au kuchezeana miguu. Watu wanashirimu wengi tu. Umeona mwana? Na la msingi ni kujisalimisha kwa Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa ni Waislamu inshallah, tufeni kwa Waislamu, awanusuru Waislamu wa duniani, Afrika Mashariki na Afrika nzima. Anusuru Waislamu wa Omani, Saudia, Iraki, Kuwait, Somalia, Sudan na Palestine. Allahumma iza Islamu wal muslimina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh. Afwan.